Action movie, let's start. Mzigo unaanzia Afghanistan. Tunakutana na wanajeshi kama wote eneo hili. Eneo hili sasa hawa wanajeshi walikuwa wanampiga mwamba mmoja ambaye alikuwa ameshikilia bomu, ni mwa Afghanistan huyu bwana. Sasa mwisho wa siku walimpiga, basi wakaenda pale wakategua bomu, lakini kama tega mabomu mawili. Baada ya hapo walipotegua lile tu, kuna lingine lilikuwa pembeni yake lilikuwa limewarusha wamekwenda chini. Sasa baada ya kuwa wamekwenda chini eneo lile, basi wakawa wanaendelea kuwasha moto eneo lile. Kwa hiyo palikuwa hapatoshi eneo lile, palikuwa ni patashika nguo kuchanika. Kwa hiyo kulikuwa ni mission fulani ambayo ilihitajika kuwapoteza au Afghanistan eneo hili. Kwa hiyo baada ya hapo ni miaka 2 baadaye tukuta mwamba mmoja anaitwa Sani. Huyo mwamba ni ex soldier ambaye pia alihusika kwenye ile vita. Sasa hapa anarudi nyumbani akaendelea kucheza watoto wenzake. Sasa ameamua kuacha jeshi na amekuwa ex soldier. Anafika hapa kwa mkewe anakuta kuna bili kama zote, bili ya maji, bili ya umeme, kwa hiyo zilikuwa hazitoshi. Mwisho wa siku basi akawa anapiga story na watoto wake na akiwaonesha mission yake aliyoifanya mara ya mwisho. Kwa hiyo akawa anaonesha pia marafiki zake ambao walishiriki kwenye vita ile. Basi mwamba anarudi anakutana na magesta fulani hivi, walikuwa na mtaktikadi fulani hivi, wanataka waungane wote wawe wezi, lakini mwamba of course aligoma. Mwisho wa siku aliwatembezea kichapo. Sasa wakamwambia usipoweza kuungana na sisi au yule doni mwenyewe ambaye alikuwa ndio kiongozi wa lile grupu, usipoweza kuungana na sisi, mkeo pamoja na mtoto wako tunawapoteza. Chagua mawili, kuwa na sisi au kupoteza familia yako. Basi mwamba alikuwa anajua wale washikaji hawana mbambamba. Kwa mwisho wa siku alipiga simu kuja upande wa pili, akaamua kuja kuhakikisha kama watoto wake pamoja na mke wake wote wapo, lakini alikikuta kama alichoambiwa, walikuta watu wote wamepotea. Basi askari wafika eneo lile. Basi mwamba of course anafahamika kwa sababu ni ex soldier. Basi aliamua kufanya jambo, aliamua kuonyesha kwamba yeye ni mwanajeshi. Aliwaibukia wana eneo lile. Alipofika alikuwa hana mambo mengi, alipoteza wote. Alimpoteza mpaka yule white mwenyewe ambaye alikuwa anambembeleza, alikuwa anamleta kama gangster fulani hivi, lakini mwamba hakuwa na mbambamba, alipoteza wote. Upande wa pili basi mwamba akawa akaweza kufungwa kwa sababu amefanya mauaji eneo lile. Sasa hapa leo anatembelewa na mwamba mmoja, anakuja kumwambia bwana mdogo, ninakuhitaji kikazi, inatakiwa hapa jela uweze kutoka, iwe kwa hela au kwa kuibiwa, inatakiwa utoke eneo lile. Basi bwana mdogo alifikiri kama ni utani na akamwambia mimi maisha niliyochagua ni haya, kwa hiyo sina muda wa kupoteza na wewe. Basi usiku mwamba akawa amelala. Alipokuwa amelala basi akawa anapiga tathmini anatoboaje. Basi yule mwamba siku ya pili anatokea tena na kuja kumwambia dogo, na kuhitaji kwa sababu unafahamika. Of course dogo status yake ilikuwa inafahamika kwa sababu dogo yuko vizuri. Usiku kalala, dogo anakuja kuamka yupo katikati ya wana. Wana washamchukua. Wamemchukuaje? Kuwa na mimi, subscribe, share, like and comment, twende pamoja kwa sababu mizigo hizi ni kama zote. Basi pale bwana akamwambia dogo, kuanzia leo wewe si mfungwa tena, bali uko chini yangu kwa leo kwa sasa. Kwa sababu mwamba alina pale akaonga pesa akambeba bwana mdogo. Kwa hiyo bwana mdogo anakuja kuibuka yuko upande wa pili. Dogo anapelekwa kwenye mission ambayo nitikia akaifanye sasa, ambayo bwana mzee alikuwa anahitaji yule bwana mdogo akaifanye. Basi alikwenda naye mpaka kwenye group lake. Mzee alikuwa na group ambalo anaendelea nalo. Baada ya kufika hapa alikutana na wana kama wote. Kwa hiyo baada ya kufika hapa basi dogo akaambiwa unahitajika upimwe au uangaliwe kama uko vizuri kuweza kufanya kazi hii. Basi bwana mdogo mzee akasema inatakiwa yule bigi mwenye nguvu apambane na bwana mdogo kuhakikisha kwamba bwana mdogo zile nguvu zipo au zimeshakwisha ondoka. Kwa hiyo basi mzee akaweza kuamuru mpigo upigane. Basi dogo alifikiri ni utani, mwisho siku alikula ngumi akaenda chini. Baada ya hapo akasema usinichezee, mimi ni ex soldier. Basi yule bigi of course mimi naweza nikasema kwa mimi nilivyoona naweza nikamuonea huruma, sijajua kwa wewe. Mwisho wa siku basi bwana mdogo alimind sana baada ya kitendo kile, kwa sababu alimpiga sana yule kijana eneo lile. Basi ndipo pale kijana akapewa mission ya kwanza ya kufanya, unatakiwa ukawaue watu wawili eneo lingine. Basi bwana mdogo kumbuka ni hana pesa na hana jinsi, kapoteza familia yake. Kwa hiyo akaona no way out, liwalo na liwe, mradi pesa. Wanasema pesa inaweza kafanya mtu ufanye kazi yoyote. Basi mwamba aliziangalia zile picha, mwisho wa siku alitia timu eneo lile, akaenda na sekretari mmoja wa yule mzee. Akafika pale walikuta magesta kama wote eneo lile. Bwana mdogo alipofika pale, bwana alikuwa hana mambo mengi, aligawa njugu tu. Mission ya watu 60 dogo alipiga peke yake, alipoteza wale magesta eneo lile na akaweza kumpoteza yule mhusika alikuwa anahitajika apotezwe katika grupu lile, kwa sababu haya ni magrupu ya kihalifu. Kwa hiyo pia na wenyewe walikuwa wanaingia kwenye quarrels. Kwa hiyo mzee alihitaji kumpoteza Mpambanaji mwenzie. Basi baada ya hapo dogo akarudi akapewa pesa zake, ila dogo alimind sana kile kitu cha kifanya. Alipoteza watu wengi sana wasiokuwa na hatia kwa ajili ya pesa. Aliongea na bwana mzee pale, mzee akamwambia haina shida. Secretary akaagizwa, ongea na bwana mdogo, kaa naye vizuri, mpe mafao yake, maisha yaweze kwenda. Zeni mtafutie mission ambayo inahitajika. Mzee anapokea simu, anaambiwa kuna mission nyingine inahitajika, bwana mdogo aende akaipige. Basi upande wa pili pia huyu ana magesta wawili ambaye huku tunakuta mwamba mmoja ambaye kwenda kumpoteza dogo mmoja anaitwa Emi alikwenda kupotezwa eneo lile. Mzee alikuwa na magrupu mawili. Grupu moja alihitaji aliongozwa na dogo ambao ni ex soldier, alafu grupu la pili ilikuwa linaongozwa na mwamba anaitwa Boyka. Huyu mwamba nesi mnamfahamu bwana. Huyu mwamba alikuja eneo la supermarket, aligawa njugu ni hamna mfano. Alikuwa anapiga mkono wa kufa mtu. Eneo lile lilionekana kuna kijana anatakiwa akapotezwe. Basi baada ya hapo mwamba akawa ametembea na Yesu. Dogo upande wa pili yuko na secretary. Anamwambia kwamba hapo unapumzika au unakula bata, kifuatacho kuna mtu inahitajika akapotezwe sehemu nyingine ambapo palihitajika. Basi wakaenda mezani kwenda kuweka kwamba bwana mdogo inatakiwa alipo shingapi kwa ile mission. Kwa hiyo basi mzee akawa amesema bwana mdogo inahitajika akampoteze huyo mwamba. Sasa huyu aliyekwenda kupotezwa sasa hivi ni rais bwana. Yaani huyu sasa ni president wa nchi. Kwa hiyo dogo of course alitia timu eneo lile. Basi alianza na walinzi, alisema nao. Mlinzi akagundua kwamba rais atapotezwa, basi akaingizwa ndani ya ndinga akatembea. Lakini baada ya kutembea, bwana mdogo alikuwa ni wa moto, aliwapigia shoti kati, akawatokea. Aliweza kukimbiza gari, alikuwa ni zaidi ya secure. Mwamba alikuwa ni wa moto mpaka eneo lile. Yule mzee anatoka pale anataka kujitetea, lakini dogo alipofika pale alishindwa kumuua yule mzee. Alikumbuka mtoto wake pamoja na mke wake walipopotezwa kikatili, ilimfanya aweze kutompoteza yule mwamba. Lakini sheria ya kazi, mzee anasema ukipewa kazi ya kuua, usipomuua unauawa wewe. Kwa hiyo bwana mdogo akawa kaambiwa umeenda kinyume na makubaliano. Kwa hiyo mwisho wa siku kiliagizwa kikosi kwamba bwana mdogo apotezwe kwa sababu ameenda kinyume na sheria ya kazi. Basi baada ya hapo mzee alikutana kijana akamwambia, wewe umefanya kosa moja la kutokuua mtu ambaye nimekuagiza, na sheria yangu inasema usipomuua mtu basi unauawa wewe. Kwa hiyo of course dogo ilimkata sana bwana. Kwa hiyo baada ya kumkata dogo akawa anapiga hesabu anatoboaje, lakini aliweza kuongea na mzee akamwambia next unatakiwa ufanye kama ninavyokuagiza. Kwa hiyo hautakiwi kufanya tofauti na ninavyosema. Lakini mzee alikuwa na laki jambo kwa sababu dogo kazingua. Basi alikuwa anaendelea kumla kisogo, lakini aliagiza, akatuma email moja kutoka kwa bwana mkubwa mmoja akasema dogo inahitajika apotee. Sasa dogo upande wa pili kashapata taarifa kwamba anatafutwa na inahitajika auawe. Pale pale alipokuwa amesimama anaangalia angalia, walifika watu wakataka kumpoteza. Aliyeagizwa kuja kumpoteza ni nani? Ni Boyka. Boyka ndo kaagizwa kuja kuhakikisha bwana mdogo anapotezwa mjini. Boyka alikuwa anamtafuta bwana mdogo kuhakikisha, kwa sababu aliagizwa kuua alafu hajaua. Kwa hiyo sheria inatakiwa auawe yeye. Kwa hiyo alikimbizwa. Boyka akasema dogo amekimbia. Kwa hiyo dogo itafutwa sana. Mshikaji akawa na maisha ya kurukaruka. Kumbuka alikuwa ni ex soldier, akawa na familia, maisha yakampiga. Wakaja watu wakataka kuungana na yeye, akakataa, wakapoteza familia yake. Kama ni wewe ungefanyeje? Twende pamoja. Utadondosha comment hapo, utaniambia ubaya juu ya ubaya au ubaya kwa wema. Twende pamoja. Ila mimi kwa upande wangu naweza nikasema ukiuawa kwa panga utaua kwa panga. Kwa hiyo ikawa ni titi for tati, ngoma kuchanika. Basi mwamba of course ikawa inamrudia sana ile, akawa amesema amekosea masharti ya kazi, kwa hiyo ameshindwa kumpoteza mtu aliyeagizwa ampoteze. Basi of course upande wa pili, basi secretary anaagizwa, anakuambiwa kwamba bwana mdogo inahitajika atafutwe popote alipo, zeni aletwe. Bwana mdogo huwezi amini, Boyka alifanya kazi yake. Dogo alishikwa akaitwa pale, akapigwa pingu, akafikishwa mpaka eneo lile. Sasa kile kitendo kiliwaumiza baadhi ya wenzie eneo lile, wakaona kama bwana mdogo kaonewa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kutokana vile tu pesa. Basi mzee akaondoka eneo lile, akawa ameagiza wale wenzie waweze kumpoteza bwana mdogo, lakini huyu mzee aliamua kufanya jambo, aliamua kumfungulia, akaamua kumwachia huyu bwana mdogo, yani wenzie waliamua kumwachia. Sasa upande wa pili mzee aliamua kwenda kumpoteza hata yule yule mwenyewe. Aliamua kwenda kijana, alimpoteza hata bosi wake. Alikuwa hana mambo mengi, alimpa mbili za kichwa pale pale, mzee akapoteza maisha. Na askari wakaja wakagundua ni ex soldier, akaelezea yote. Basi bwana mdogo akawa ameachiwa, akaambiwa arudi nyumbani. Sasa kumbuka, sasa anatafutwa na mtu mwingine anaitwa Boyka. Anamkuta mwamba kakaa pale ndani, kamnyoshia pistol, anamwambia dogo kaa chini. Basi mwamba alikuwa ni wa moto, aliamua kukiwasha eneo lile, walikipigana. Sasa walikutana miamba miwili, yani kiongozi wa upande wa kwanza na upande wa pili, wakakiwasha. Naitwaje? Mkalimani wa movie kama hizi, section 80. Bye.